Kituo hiki kubaini kuwa watoto wengi wa kike hupitia masaibu mengi na hata kuaga dunia baada ya kwenda kutafuta ajira katika mataifa ya Dubai, Qatar na Saudi Arabia. Leo hii kwenye makala ya Haki ya Mnyonge tunaangazia kifo tatanishi cha Blessing Nasimiyu Masika mwenye umri wa miaka 23 ambaye alifariki dunia nchini Saudi Arabia kwa njia ya kutatanisha. Baada ya kupata taarifa kuhusu kifo cha Blessing Nasimiyu, tulisafiri hadi nyumbani kwao eneo la Kuinet, Moi's Bridge, kaunti ya Uasin Gishu kubaini ukweli wa mambo kuhusu kifo hiki tatanishi ambacho kimeacha familia ya mwenda zake na kidonda kikubwa kisichopona kwa haraka. Katika safari yetu ya kubaini ukweli wa mambo kuhusu kifo cha mwenda zake, tuliwasili katika boma hili la mzee Andrew Masika ambapo nyuso zao zinaashiria kwamba bado wamegubikwa na majonzi kufuatia kifo cha mwanao waliomwenzi sana Blessing Nasimiyu. Kwa mujibu wa nduguye mwenda zake marehemu Eric Juma Masika, Blessing aliondoka nyumbani kwao mwaka mmoja uliopita na kwenda kutafuta ajira nchini Saudi Arabia, na ilipofika tarehe 26 mwezi Januari mwaka huu walipokea simu kutoka kwa afisi za ubalozi wa Kenya nchini Saudi Arabia kwamba Blessing amefariki dunia.
Na hapa ndio nyumbani kwetu, mahali ambapo binti wetu Blessing Nasimiyu Masika alilazwa. Blessing Nasimiyu Masika ni our last born sister kwa hii familia, na habari ya kifo chake ni kwamba ilianza kama hadithi, manake msichana huyu alitoka hapa kwenda nje ya Saudi Arabia kutafuta riziki na maisha, ajira I mean. Amemaliza kule mwaka mmoja na miezi 4. So siku ya Jumatatu tarehe 25 mwezi wa kwanza, tulipigiwa ujumbe, tulipigiwa simu kutoka katika Ministry of Foreign Affairs mzazi, kueleza mzazi kwamba binti huyo hatuko na yeye, ameaga dunia. Kwetu tukadhani ni kwamba ni kama fake news ama allegations, manake zimejaa katika mitandaoni. So majirani wakaja hapa kuweza kutupa pole, lakini nilipofika nikasema no, tupewe kama siku 2 ama 3 tuchunguze kama ndugu zake pia tujue kama ni habari ya kweli.
Lakini licha ya kupokea taarifa hiyo, familia ilichukulia taarifa hiyo kama propaganda za mitandao ya kijamii, na baada ya hapo ndipo wakachukua nafasi ya kuanza uchunguzi na ndipo walibaini ukweli wa mambo kwamba mwanao Blessing Nasimiyu Masika amefariki dunia.
Kweli tukaanza kwenda kwa mitandao na kuuliza marafiki wake kule katika Kingdom of Saudi Arabia, tukapata kwamba dhamira zetu zikatuonyesha kwamba binti huyo aliaga dunia. So baadaye tulipokuja tukaita wazazi na jamii kuweza kuwapa hiyo ripoti kama ndugu yake, tukaona tuanze kuchukua njia ya kuweza kusaidika. Tuliamua kurudi kwa ile simu ambayo ilitupigia tarehe 25 na tukagundua kwamba simu hiyo ilikuwa ni simu ya kweli kutoka katika Ministry of Foreign Affairs.
Juma anasema familia ilianza kufanya maandalizi ya kuleta mwili wa marehemu baada ya wao kuwasiliana na ubalozi wa Kenya nchini Saudi, na walipofanikiwa kuwasiliana na Wizara ya Masuala ya Nchi za Kigeni nchini Saudi Arabia na kujaza fomu kadhaa, walipokea ripoti kwamba Blessing aliaga dunia kwa njia ya kutatanisha baada ya kupatikana mjini Riyadh, Saudi Arabia mwendo wa saa 6 usiku akiwa ameanguka.
Tuliamua kurudi kwa ile simu ambayo ilitupigia tarehe 25 na tukagundua kwamba simu hiyo ilikuwa ni simu ya kweli kutoka katika Ministry of Foreign Affairs. So tuliporudi kule tukawapigia, wakatueleza mbinu ya kuweza kusaidika kwa njia moja ama nyingine. Wakatupa mtandao ama email number inaitwa consulardiaspora@gmail. Wakasema kwamba katika mtandao tuende pale tuulize request. Tukasema kwamba headline ya hiyo maombi ya kwamba request of bring back the deceased our beloved sister kutoka katika Saudi Arabia back to Kenya. Na pale chini wakatueleza kwamba tuandike majina ya wazazi, although walikuwa na zile report kule kwa ofisi, na pia wakatuambia kama tuko na passport yake tuweze kuscan pale, birth certificate tuscan pale, na pia tueleze tungependa mtoto huyo akitolewa kule aletwe katika airport gani, kwa sababu tunatoka hapa Uasin Gishu, Moi's Bridge, tukapenda watulete Eldoret kama inawezekana. So shughuli za kuanza kusaidika zikafunguka, lakini tukawa na maswali kwamba itakuwa namna gani. So tukatuma ile ujumbe kabisa kwa wingi, na baadaye siku moja mbili, ujumbe huo ilikuwa ni Jumanne, ukakubalika. Tukapigiwa simu ukasema tumepata ujumbe wenu na sasa tunawalinki na embassy yetu ya Kenya ambayo iko kule Riyadh, kule nchini Kingdom of Saudi Arabia. So wakati ambapo walipokuwa wamefanya hivyo, wakatuambia kwamba tuwape kama siku 3, manake pia ni serikali nyingine iweze kufanya nini, kurespond.
So pia walipokuwa wametuambia kwamba walijiepusha sana kutueleza ni nini kimeua msichana huyo, lakini walisisitiza kwamba msichana huyo alipatikana katika streets za Riyadh. Riyadh ni capital city ya Saudi Arabia. Alipatikana ameanguka ama amekufa. Chanzo mpaka sasa hivi familia hatujajua ni nini ilifanya akafa, lakini tuna maswali mengi, manake tulielewa kwamba kulingana na ripoti ya kwamba alikufa mwendo wa saa 6 usiku, na kama vile tunajua sasa hivi serikali nyingi ziko na mambo ya curfew. So binti huyu kupatikana saa 6 usiku amekufa na hana sababu yote, manake baada ya uchunguzi kupatikana wakatueleza kwamba ombi letu limekubalika, tunahitaji sasa tuweze kuonekana katika uwanja wa ndege JKIA.
Tarehe 9 mwezi huu mwili wa marehemu ulisafirishwa kutoka nchini Saudi Arabia kutumia ndege ya mizigo ya Ujerumani ikiwa imewekwa kwa sanduku ya mizigo na baadaye kusafirishwa hadi hifadhi ya maiti mjini Kitale. Na familia ilipofungua sanduku hilo ilibaini kwamba ni mwanao Blessing waliomwenzi sana.
Serikali ilipofanya sehemu yake kwa mpa yule contractor, alitupigia simu. Ni kampuni ambayo ilimleta, ni kampuni ya Ujerumani, inaitwa Lufthansa Cargo, inapatikana JKIA, wanaitwa AAF hapa pale. So akatuambia kwamba tunahitajika kuwa katika airport saa 3:30 usiku wa tarehe 9. Tukajipanga kupitia kwa marafiki na majirani na kamati, tukapata ile hasi ya kuenda kumleta dada wetu, tukiwa tu hivyo katika hali ya kutokuwa na imani. Na tulipofika pale, tufika saa 1, tukaenda mahali pa clearance, manake inakuja kama cargo na lazima tungelipa zile ushuru ambazo huo mwili umekuja. Tulifanya hatua kama 4 hivi. Baadaye ndege ambayo ilikuwa imebeba binti wetu ilitaji the ground, ilikuwa ni saa 3:20 za usiku, na tukaelezwa kwamba ndege ishafika. Sasa tulipokuwa tumefanya clearance, ni ile tu ndege ilikuwa na mizigo mingi, tukakaa pale kitu mpaka about 1.5 hour tukingoja waweze kututolea kwa ndege, na baadaye akaletwa mbele zetu, na ilikuwa tu kwa box tu, haikuwa kwa jeneza kama ambazo tunakuwa nazo, ilikuwa tu kwa kibox kikubwa tu, na hatungeruhusiwa kuweza kuona, lakini kile ambacho kilisababisha tukaanza kujua kwamba ni yeye. Binti huyu katika kusafiri kwake walikuwa wametupa forms ambazo niko nazo, forms ya daktari pamoja na maelezo kidogo kuhusu director wa polisi kule mahali panaitwa Badha Police Station ambayo iko kule Riyadh, Saudi Arabia. So pia kulikuwa na passport yake. Tulipoona passport tukaona ni yeye, majina ya baba, akaweza kupokea mwili. Tukasafiri manake ilikuwa lazima tufike katika funeral homes ambayo nearest kwetu hapa ni Kitale.
Na kama usemavyo wahenga kwamba ajuaye uchungu wa mwana ni mama, mamake mwenda zake Blessing anaeleza jinsi marehemu Blessing Nasimiyu Masika amekuwa wa manufaa katika familia hii na hata tegemeo la kila wakati, hapa akidondokwa na machozi anapotueleza anavyohisi baada ya kumpoteza mwanawe Blessing.
Alikuwa kwa ajili ya magonjwa yangu. Nimegonjeka, Blessing Nasimiyu alijaribu juu na chini. Yeye ndiye alikuwa akinitibu. Akafika mahali akasema, mama, wacha niende nitafute ili nipate kukutibu zaidi. Mtoto wangu alitoka hapa akienda Saudia. Na huko amemaliza mwaka moja na miezi 4. Na kila mara huwa naongea na yeye kwa simu. Mtoto mwenye ako na majokes. Akipiga simu huwa tunaongea na yeye, tunacheka, ananipatia majokes akisema, mama, niko karibu kurudi nyumbani. Na nikirudi nyumbani mama, utakuwa utapumzika. Nimekupangia mambo makubwa. Nimekuwasia mawazo mazuri. Nikikuja mama, ninataka nitakujengea nyumba. Nitakujengea nyumba, utaishi mahali pale, na nitahakikisha nimekutibu umepona. Tarehe 1 tuliongea na mtoto wangu kwa furaha sana, tena tukacheka sana. Jinsi tuliongea na yeye, tukiongea na yeye anakuanga mtoto mwenye anaongea kwa majokes. Tunacheka, hata mtu ukikuwa hapo nafikiria tuko tunaongelea hapa karibu. Mara ya mwisho kuongea na yeye sasa ndiye imekuwa mara ya mwisho, imekuwa tarehe 9 Januari hii. Alipiga simu, tukaongea na yeye, tukacheka, akasema, mama, jinsi nimeenda, miezi yangu iko karibu kurudi nyumbani.
Sasa mama, usiwe na shaka, niko nakuja, nitakuja, nitakujengea nyumba, nitakutibu. Sasa kuanzia hapo mimi nakaanga tu na furaha nikijua mtoto wangu atakuja. Jambo yenye nilisikitika sana ilikuwa tarehe 25. Tulikuwa tumemaliza kukula lunch, nimekaa hapa chini ninapumzika. Nikasikia simu, walipigia kwa simu ya mzee. Jinsi simu ililia, mzee alishika simu. Kidogo mimi naona mzee anaongea, anaacha kufanya tu eh eh. Mimi naye nikawa mwepesi nikasema mzee naye yani kwa simu nini? Kufika hapo mzee ananipatia simu akasema ongerezi yako mama ndio huyu. Wakaniambia wewe ndio mama Gladys Nafula Masika? Na ndiye. Mtoto wako anaitwa Blessing Nasimiyu Masika, alienda Saudi Arabia. Jambo ya kusikitika wakaniambia hayuko, ameaga dunia. Hakika nilijikuta tu sijui niko wapi. Kuamka kwangu niliona majirani hapa wamejaa.
Babake Blessing Andrew Masika kadhalika anatueleza jinsi alivyopokea ripoti ya kifo cha mwenda zake kwa mshangao kupitia njia ya simu.
10:30 kaona simu ikalia, nikachukua simu, kaanza kuongea, akasema wewe ndio Anthony Masika, wewe ndio Anthony Masika? Nikasema mimi ndio Anthony Masika. Wewe ndio mwenye msichana wako Blessing Nasimiyu Masika alienda Saudi Arabia kazi? Nikasema ndio, huyo mtoto wangu kijana. Wakasema wewe unakaa sehemu gani? Nikasema niko Moi's Bridge. Sehemu ya Eldoret? Nikasema ndio. Basi wakasema mtoto wako hayuko. Nikasema hayuko, kwani hayuko namna gani? Wakasema aliaga dunia. Nikashtuka nikasema rudia, maana mama naye pia alisikia nikiongea. Basi mama nikaita mama kuja, nikasema hebu rudia hiyo neno mama naye pia asikie, labda mimi sijasikia vizuri. Mama nikapatia mama simu, akasema wewe mama, wewe ndio Gladys Masika? Akasema ndio mimi mama Blessing Nasimiyu. Akasema mama pole, Blessing Nasimiyu hayuko, ameaga dunia.
Lakini kitendawili ambacho kimesalia kuteguliwa katika familia hii ni jinsi mwanao alivyofariki dunia, ikizingatiwa kwamba ripoti iliyotolewa na Wizara ya Masuala ya Nchi za Kigeni nchini Saudi ni kwamba mwenda zake alifariki kutokana na tatizo la ugonjwa wa moyo.
Japo kuwa sasa tumebaki na maswali, kitendawili hiki ni kwamba ni nani atatutegulia? Manake sasa binti alitoka hapa akiwa na mzima, ameenda kutafuta ajira. Kama vile mnajua imekuwa ndio changamoto katika taifa la Kenya, lazima mtu aondoke kule nje, huwezi ukamzuia. Lakini sasa kurudi, binti harudi akiwa amefurahi, amerudi kama akiwa ndani mwa jeneza. So kama familia, jamani, ni mambo mazito, ni mazito sana, labda tumeisikia mahali pengine, lakini yametupata. So swali letu ni kwamba kwa nini binti huyu apatikane tu amewawa, apatikane amekufa usiku wa manane na kuna kafyu kule? Hapo tuko tunaangalia ripoti hii ya kutoka kwa director, medical report for disease inaeleza kwamba Blessing Nasimiyu Masika, a female corpse around third decade of her age, no vital signs, all dead signs available. We did not reveal any similar traces of injuries externally in the body as per the details memorandum of police from Batha Police Center, akaweka number dated 12, which says that there are no signs of violence on the body and not found any criminal doubt. So anasema kwamba the cause of the death of this young lady at stoppage of heart and respiratory. Hivyo ndivyo tumeelezwa na uchunguzi wa director ama General Directorate of Health Affairs kule.
Familia hii sasa inatoa wito kwa serikali ya Kenya kuwasaidia kufanya uchunguzi kufahamu chanzo cha kifo cha mwenda zake, ikibainika kwamba huenda mwenda zake aliuawa nchini Saudi Arabia.
Tungelipenda jamii hii tusaidie, maanake tuko katika giza, although tumemweka, lakini haya ndio mambo ambayo tungependa kujua, serikali tusaidie. Na tuko katika kipindi cha kufanya mabadiliko ya katiba, na jamani, nataka tu nikasihi viongozi wetu ya kwamba tusifanye tu labda ni kwa sababu kuna mtu hakuridhika kwa jambo moja ama lingine, lakini tungeangalia sehemu nyingi kwamba tuna watoto wengi. For example, kama hapa town ya Moi's Bridge tunafanya research, tumegundua kwamba si watoto wawili, more than 4000 kwa town ya Moi's Bridge peke yake ambao watoto hawa wameenda kule nje kutafuta ajira wasichana.
Huko wengine wako kule Dubai, wengine wako Oman, wako katika nchi nyingi. Kwa hivyo kama town mdogo kama Mosby inaweza kuwa ni over 4000. What about Kenya? Ni kuna thousands of.
Mwenda zake alizikwa nyumbani kwao eneo la Kuinet, kaunti ya Uasin Gishu siku ya Alhamisi tarehe 11 mwezi Februari. Hapa swali ikiwa ni je, haki itatendeka? George Etyang, makala ya Haki ya Mnyonge, kutoka eneo bunge la Soi, kaunti ya Uasin Gishu.